Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah tukiwa tunaendelea na darsa yetu, vile vile ni episode ya 12, na waomba watu wangu tusisahau kusubscribe, kushare video zetu, kulike vile vile na kucomment kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu tunasoma kwa pamoja. Kwa hiyo tutaangalia nasba ya kasra pamoja na nasba ya dhumma, jinsi gani inasomwa. Kwa mfano hapa tuko na alif kasra i, hapa ndo tunaanzia alif kasra i. Kasra ni ile ile ya kawaida, hakuna mahali utavuta. I ni ha kasra hi, ha kasra hi, ya kasra yi, ya kasra yi. Hapa ni pale ambapo kwamba hazina nasba, ziko na kasra peke yake, na hizi za hapa mbele ni pale ambapo kwamba ziko na nasba ya hiyo kasra. Kwa hiyo tutasema this is alif nasba kasra i, unavuta sawa. Unaona tofauti wa hapa, hiki kimesimama kijinasba cha kasra, lakini kasra yenyewe hapa imelala tu namna hiyo. Huo ndo tofauti wake. Na hii nayo inakuwa ni ha nasba kasra hi, ya nasba kasra yi. Kwa hiyo utavuta hatua tatu ama haraka ngapi? Tatu. Kisha tunaenda kwenye na dhumma ama nasba ya dhumma, lakini kabla ni tuanze dhumma yenyewe kwanza tuijue. Ndio hapa tunasema this is waw dhumma wu, waw dhumma wu, hakuna mahali unavuta. Amza dhumma u, amza dhumma u, ha dhumma hu, ha dhumma hu. Haya, pale ambapo kwamba zitaingia nasba ya dhumma, na nasba ya dhumma inakuwa namna hiyo, naomba uiangalie makini kwenye Qur'an, utapishana nayo ikiwa namna hiyo. Kwa hiyo usitatizike, ukiona hiyo ujue tu ni nasba ya dhumma na inafaa kuvutwa haraka tatu. Kwa mfano tutasema this is waw nasba dhumma u, sawa, tofauti na wu, hii ni u. Amza nasba dhumma u, ha nasba dhumma hu, unavuta namna hiyo. Nadhani imeeleweka vizuri. Asanteni sana watu wangu. Tuje kwenye na mifano. Mifano utaangalia vile vile, bora tu umemakinika na hizo nasba, yani irabu zote hauna mushkil. Tunasema hii ni alif nasba kasra i, lam nasba fata la, i la, fai kasra fi, i la fi, i la fi. Tunaenda nyingine, ha nasba fatha ha, dhal kasra dhi, ha dhi, ha nasba kasra hi, ha dhihi, ha dhihi. Unaona kwenye kuna vutwa. Tunaenda mfano mwingine, alif nasba fata a, ya nasba fata ya, a ya, ta kasra ti, a ya ti, ha nasba kasra hi, a ya ti hi, a ya ti hi, ba kasra bi, ya fata ya, bi ya, dal kasra di, bi ya di, ha nasba kasra hi, biyadi hi, biyadi hi. Nasba. Tunaenda mfano mwingine, sad alif fatha swa, ha kasra hi, swa hi, ba fata ba, swahiba, ta kasra ti, swahibati, ha nasba kasra hi, swahibatihi, swahibatihi. Unamakinika na uvutaji na iwe unazijua vizuri hizo irabu. Tunaenda sasa katika irabu ya nasba ya dhamma, utaiona hapo. Kwa mfano ya fata ya rafata ra, yara, ha nasba dhamma hu, yarahu, yarahu, ya mwisho ndio inavutwa.
Wau nasba dhumma wu, rai kasra ri, wu ri, ya fata ya, wu riya, wu riya. Kef kasra ki, ta nasba ta, kita, ba fatha ba, kitaba, ha nasba dhumma hu, kitabahu, kitabahu. Ghain alif fatha gha, waw nasba dhumma wu, gha wu, nun fatana ghawuna, ghawuna. Mwisho kabisa dal nasba fatha da, waw nasba dhumma wu, da wu, dal fatha da, da wu da, da wu da. Unaona vizuri mpaka hapo. Kwa hiyo unajifundisha polepole, inshallah Mwenyezi Mungu atupatie maarifa, inshallah Mwenyezi Mungu atujalie nuru ya Qur'ani. Wajazakumullah khaira. Inshallah watu wangu, tafadhali tu share video zetu na vile vile tu subscribe channel yetu. Jazakumullah khaira.